SOS Road Safety Program 2019 au mradi wa usalama barabarani unaodhaminiwa na SOS Tanzania. Mradi huu ni sehemu ya mradi mkubwa wa SOS unaoitwa Cheza na Jifunze. Katika sehemu ya mradi huu leo tume launch au tumefungua programu ya usalama barabarani kwa shule nne za Chanika.
Cha Elimu, Mafunzo na Uenezi, Makao Makuu ya Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania. Leo hii katika eneo hili la wilaya ya Chanika tumezindua mafunzo kwa wanafunzi wa shule za msingi na hasa shule maalum nne, tukishirikiana na MEND Tanzania na SOS ambao watahusika na kushirikiana na Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani katika utoaji wa elimu ya usalama barabarani katika shule hizo nne kwa kuanzia, ili waweze kupata uelewa wa namna ya sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani, lakini pia namna ya kutumia njia wanapotoka nyumbani na kwenda shule, na hasa ili kundi la watoto maalum ambao wana uhitaji wa lazima wa kujua sheria, taratibu na kanuni. Kwa hivyo tumewashirikisha walimu, taasisi mbalimbali za serikali na umma, ili wao wawe ni kama wadau wawezeshaji katika swala hili la utoaji wa elimu ya usalama barabarani katika maeneo yao, lakini maafisa elimu kata na wilaya ambao nao pia wanao wajibu wa kusimamia shule hizi, lakini watoto pamoja na magari ya wanafunzi wanapotoka shuleni na kurudi nyumbani na kutoka nyumbani kwenda mashuleni, usalama wao kwanza. Haya ni adhima ya Jeshi la Polisi na taasisi hizi kuhakikisha kwamba elimu inatolewa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ili kila mmoja awe na uelewa sawa katika matumizi ya njia. Niseme kwamba jamii nayo ina wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba familia au mtoto mmoja mmoja kwamba usalama wake ni namna gani. Kwa mfano, watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 9 wanatakiwa wawe chini ya ulinzi wa wazazi, walezi, wanapotoka nyumbani kwenda shule na kwenda kwenye maeneo mbalimbali wanapokuwa katika matumizi ya njia. Kwa hiyo tusiwaache watoto au kuwakabidhi kwa madereva wa bodaboda kuwapeleka mashuleni. Lakini wanapokuwa na magari ya shule vivyo hivyo ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa salama, kwamba unamsindikiza kutoka nyumbani hadi kwenye kituo cha basi anakopandia na anaporejea kutoka shuleni. Hii ni kuhakikisha kwamba huyu mtoto anakuwa chini ya ulinzi wa mzazi, lakini ulinzi wa wale wanaomsafirisha kutoka pale ulipomwacha na kwenda shuleni. Kwa hiyo tukishirikiana wazazi, wasafirishaji na walimu, ni jambo ambalo litaweka ulinzi wa huyu mtoto na atakuwa salama salimini. Na pale anapochelewa pia unaweza kuhoji kujua kwamba huyu mtoto je, amechelewa kutoka shule, anacheza cheza barabarani au yuko wapi? Kwa hiyo mawasiliano kati ya walimu na wazazi ni jambo la muhimu ili kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu inayostahiki, lakini usalama wake katika vyombo vya usafiri na hasa pale anapokuwa anatumia barabara kwa kutembea kwa miguu.